Mkono wa Bwana, lakini ni Roho wa Bwana kaja juu yake. Nataka uangalie nabii mkubwa kama Elisha. Kwa nini alihitaji mpaka upigwe mziki? Kwa hiyo mziki huamsha roho. Mziki kisha mwimbaji. Kwa hiyo usicheze kabisa na swala la kuimba mbele za Mungu. Usifanye mchezo swala la muziki katika ufalme wa Mungu. Kinacholeta shida ni ufahamu kwamba huyu mtu anapiga mziki anampigia nani? Mpigaji mwenyewe kwanza, kwa sababu kuna kupiga kuwapigia watu, kuwaburudisha watu, ni tofauti na kumuinua mfalme wa wafalme. Sasa mwenye siri hiyo ni yeye anayepiga, au mwenye siri hiyo ni yule anayeimba. Unaimba, unaimbia Mungu au wale watu? Kwa hiyo usipigie watu, usiimbie watu, hautaona mkono wa Bwana, utaona mikono ya watu. Watakupigia makofi, watakushangilia, lakini hakuna chochote ambacho kitabadilisha maisha ya watu hao. Kwa hiyo tunahitaji watu wapige mziki vizuri, wapigie Mungu. Anayeimba naye, hata kama iwe ni kwaya ile ile kwaya, hata yule anayetunga wimbo, anayeimba wimbo, unaweza ukawa ni wimbo wa kawaida kabisa, da Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Huyo anayeimba ndani yake anamaanisha nani anayempa utukufu, tofauti na ule wimbo. Sasa unakuta anayeimba nyuma yake huko ameconnect ile imani yake kwa yule ambaye alitikisa ile milango, ndiyo maana yake. Sasa shida iko pale. Unaweza ukawa wimbo wa kisasa usiwe na Mungu kwa sababu ya ile nia ya ndani. Nataka usome tena hapo. Lakini sasa
Ila sasa
nileteeni.
leteni.
Kwa nini nabii anahitaji mpiga kinanda? Kwa hiyo ibada unakuta waimbaji wazinzi, wahuni, yani wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo sasa hakuna uwepo wa Mungu hapo, nabii anapata shida hapo. Ndio maana niliwaambia siku ya Jumanne na nafikiri ya Jumapili nilizungumza hili, inaitwa kusafishwa. Nilitumia neno kunawishwa mikono. Hiyo unapoinua mikono yako, inasema Biblia katika Isaya, mikono yenu imetiwa nini? Unajisi kwa damu. Ninafikiri hilo nalo ni vizuri kulielewa. Sasa unakuta wanaoinua mikono, mikono yao ni ajabu. Wakibipapasha na kwa zao biza hasifu. Sinasema hivyo Biblia, waliokuwa wana hudumu au hujasoma? Sio, nacheka tu. Na ndio maana mapepo ya uzinzi yanawinda sana hao wanaosimama kuimba hapo, ili kuharibu, kunajisi. Hata kama wataimba nyimbo za kutetemeka, Lakini hamna chochote, ukipima tu unaigundua hapa hamna kila kitu. Isaya 59 ina majibu juu ya jambo hilo kwa ukubwa sana. Sema hapo juu. Lakini mziki ni swala la kiroho. Kama hatainuliwa Bwana wa majeshi, mapepo yatahudhuria hapa. Amina. Nataka tuangalie maneno machache hapa. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. 59 mstari wa 3. Naona leo baridi imebadilisha.